Oyula Nzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuanzishwa kwa utekelezaji wa pendekezo la jopokazi kuhusu mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ambapo sasa matokeo ya mtihani wa KCSE yataanza kujumuishwa kwa njia tofauti. Akitangaza mikakati ya kuhakikisha mitihani ya kitaifa itakayoanza mwezi Novemba na kukamilika Disemba imekwenda sawa, Machogu amesema kuwa ujumlishaji wa matokeo ya KCSE utazingatia masomo mawili ya lazima ambayo ni hisabati na lugha moja kati ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara pamoja na masomo mengine matano. Hatua hiyo inalenga kuongeza idadi ya watahiniwa watakaojiunga na taasisi za kiufundi nchini. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Kwenye hafla ya kuzindua msimu wa mtihani mwaka wa 2023, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza kuwa mojawapo ya mapendekezo ya jopokazi lililoundwa kuangazia mabadiliko ya elimu litaanza kutekelezwa mara moja. Pendekezo hilo linahusu namna matokeo ya masomo mbalimbali kwenye mtihani wa KCSE yatajumlishwa.
In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
Mfumo huu unaolenga kuongeza idadi ya wanafunzi watakaojiunga na taasisi za kiufundi ni tofauti na ule wa awali ambao ulihitaji jumla ya masomo saba. Matano ya lazima yaliyojumuisha hisabati, Kiingereza, Kiswahili, masomo mawili ya sayansi na mengine mawili. Japo mfumo huu mpya unasifiwa na baadhi ya washikadau katika elimu, kwani wanafunzi wengi zaidi watapata matokeo bora, wengine wanahisi kuwa utekelezwaji umeharakishwa na utahujumu masomo ya sayansi na lugha.
Actually, from PP1, we have the two languages. That is, we have English language and we also have Kiswahili. So it really depends if one does well in this particular subject, then that is what we will be able to take into account.
Ripoti ya jopokazi kuhusu mabadiliko ya elimu ilikuwa imependekeza kuwa mfumo huu wa kujumlisha matokeo ya mtihani ufanyike katika muda wa mwaka mmoja. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imetangaza mikakati mbalimbali ya kudhibiti udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa ambapo idadi ya maafisa katika kituo cha mitihani imepunguzwa.
With effect from this year's exams, the collection of the KCSE examinations papers will be done twice from the container. The Council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently.
Aidha, kinyume na awali ambapo mitihani ya siku ilichukuliwa asubuhi makasha yalipofunguliwa, sasa wanaosimamia mtihani watahitajika kufanya hivyo mara mbili kwa siku.
As part of our measures to ensure that the last phase of the preparations for the national examinations are successful, all TSC field officers who are currently on leave must resume duty on October 16th, 2023.
Watahiniwa wa gredi ya 6, darasa la 8 na kidato cha 4 watafanya mitihani yao kati ya tarehe 23 Oktoba na tarehe 24 mwezi Novemba. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.
Mswada wa bima ya afya ya jamii unatarajiwa kuwasilishwa bungeni kesho.